Siku ya jana tulikusogezea story ambayo inahusiana na msanii wa muziki wa Bongo Flava Alikiba, kwamba sasa hivi Alikiba ana story moja kubwa sana ambayo ina trend, lakini story hii inamhusu mwanadada Diva the Boss ambaye ni mtangazaji wa kipindi cha Ala za Roho cha Clouds FM.
Kweli.
Najua sasa kwenye kipindi cha Leo Tena cha Clouds FM alizungumza mwanadada Diva the Boss na kusema kwamba yeye, hebu tukumbushe maneno ambayo aliyazungumza kwenye kipindi cha Leo Tena siku ya jana kuhusu Alikiba.
Diva the Boss yeye kitu ambacho alikizungumza ni kwamba anampenda Alikiba na akadai kwamba yupo tayari kuwa mke wa pili, wa nne, wa sita, alafu akasema kwamba yupo tayari pia kubadilisha hata dini, au sio?
Akasema ni mwanamke gani asiyependa kuolewa na Alikiba?
Kwamba Alikiba unajua ana vitu fulani vya ambavyo inasemekana kwamba wanawake wanavipenda, au sio?
Sana, yeah.
Ya, kwa hiyo anadai kwamba Diva alidai kwamba hamna mwanamke hapa duniani, hapa Tanzania, ambaye anaweza akakataa asiolewe na Alikiba. At the same time akaendelea kwa kusema kwamba yupo tayari hata kubadilisha dini ili mradi tu aweze kuolewa na Alikiba, lakini pia Alikiba aweze kutoa zile milioni 500.
Aolewe na Alikiba. Kabisa.
Gumzo likaja kwamba je, Alikiba atakubali kutoa hiyo milioni 500 na je, Alikiba yupo tayari kumwoa Diva? Ni swali ambalo lilikosa majibu kwa sababu Alikiba alionekana alikaa kimya na hakuweza kujibu chochote kile.
Kabisa.
Sasa jinsi kwa sababu jana ndo interview ilikuwa imefanyika, manake jana nahisi pia hata Alikiba aliiona. Kwa hiyo tunatarajia kwamba maybe leo, kesho au kesho kutwa anaweza akatoa majibu yake kuhusiana na ombi la Diva kwa Alikiba.
Of course mengi ambayo pia watu wanazungumza ni kwamba unajua Diva the Boss ni mwanadada ambaye ni mtangazaji ambaye huwa anasema real kwamba yeye ni Team Kiba na huwa anaonyesha support kwa Alikiba mwanzo mwisho.
Nakubali.
Unajua anaonyesha ile exact support kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Yeah.
Yaani ile real kabisa, unajua kwamba yeye hampendi Diamond, anamsupport Alikiba, unajua.
Yeah. Alikiba. Naam.
Sasa hapa kati pia kuna issue ilikuja kuzuka, mambo yalikuwa ni mengi sana, ambako pia akaulizwa kwamba vipi wewe, mbona pia tunakuona kuwa karibu sana na Alikiba? Akasema kwamba yeye hayupo karibu na Alikiba, lakini Alikiba ni mtu ambaye anamkubali sana.
Kweli.
Lakini tukajaribu ku recall, tukapata interview moja hivi ambayo nikakumbuka interview ambayo alishawahi kufanya Diva pamoja na mtu mzima mwenyewe Sudi Brown. Unajua ni kama mwaka mmoja uliopita Sudi Brown alimuuliza Diva kwamba ulishawahi kukiss. Unajua kuna picha moja hivi ambayo pia nimeshawahi kufanikisha kuipata ya Diva pamoja na Alikiba.
Naam.
Diva akiwa kama anamkisi Alikiba, unajua kwa Diva huwa anampenda Alikiba, lakini alikuwa hajawahi kufunguka, ila sasa siku ya jana ndo akaweka wazi kwamba yeye anampenda Alikiba.
Ndio.
Kumbe sasa kwenye comment sasa wadau wanasemaje? Kwenye comment, kwenye post zilizopita wadau wanasema hivi, kumbe Diva hata alivyokuwa anamuitaga Alikiba kwenye vipindi vyake, kumbe huwa anampenda Alikiba. Sio kwamba anapenda tu awe kwenye kipindi, lakini ni kwamba anampenda awe kwenye kipindi. Kwa hiyo kumbe hata anapokuwa kwenye kipindi chake pale huwaga anajifeel vizuri sana. Unajua ukiwa na mtu ambaye unampenda karibu, kuna ile namna unajisikia, unajua.
Yeah.
Sasa hiyo ni story moja kubwa sana. Sasa kitu ambacho kimekuja kuzua gumzo sana sasa hivi, story kubwa sana sasa hivi ukiachana na story za Hamida, ni story ya Alikiba pamoja na Diva. Kilichozua gumzo sana pia ni milioni 500 ambazo amezizungumza Diva. Watu wakasema kwamba milioni 500, unajua kuna jamaa mmoja hivi nimeona kwenye comment kule, anasema kwamba yeye amemoa mtoto wa waziri, lakini mahari katoa milioni 3 tu na anakula maisha tu nini, mambo fresh.
Alafu ni mtoto wa waziri.
Amemoa mtoto wa waziri. Sasa watu wakasema hivi Diva kwani uzuri wake ukoje? Yaani ni mzuri sana kiasi hicho mpaka anafikia milioni 500?
Labda pia kuna mzazi wake labda ni waziri pia.
Sijajua jamani, kwenye comment hapo tusaidiane kama kuna mtu anamjua mzazi wa Diva, kama kuna ni waziri au nani, au
Kwa sababu Diva mara kadhaa anasema kwamba yeye bwana kwanza ametoka katika familia ambayo ni classic ya familia ambayo sio ya shida.
sana
Na ndio maana hata kuongea kwake anaongea sana Kiingereza. Watu wakasema kwamba ina maana Diva amesomea sana Marekani. Akasema kwamba yeye Marekani anaendaga tu, lakini sio kwamba alienda kule kwa ajili ya masomo. Kwa anadai kwamba amesomea hapa Tanzania na amesomea shule tu nzuri, sawa? Kwa maana yake maisha yake ni classic. Yaani yuko hapa Tanzania maisha yake ni classic, amesoma shule za hela zile. Ndio maana hata unakuta ana flow sana Kiingereza, na ndio maana hata mume wake anataka pia ajue Kiingereza. Kwa hiyo ni mtu ambaye katoka kwenye maisha yani maisha mazuri, lakini ni ya hapa hapa Tanzania.
Mazuri
Kwa wazazi wake si kwamba wana vyeo.
kabisa.
Ni kitu kama hicho.
Umeona? Of course anasema ameongea kitu kama hicho. Kwa hiyo Diva ni mtu ambaye yani yeye mwenyewe amejiweka kwenye nafasi nyingine. Ujue ni mwanamke wa kwanza kufunguka kwamba anatoa milioni 500. Na mimi nakumbuka ilikuwa mwaka kama mwaka jana hivi, mwaka juzi nilimuona Masai moja hivi kutoka kule Kenya. Yeye akasema kwamba anataka kumoa mtoto wa Obama. Atatoa ng'ombe hata 500. Umeona?
Yeah, of course, alitrend sana huyo jamaa.
Kabisa alitrend sana. Jamaa ndo alifunguka, ndo alikuja alivunja rekodi kwamba atamuoa mtoto wa Obama. Akasema kwamba atatoa pesa yoyote. Yoyote. Unajua kuna watu wana hela mpaka wanasema chochote, yani anatoa pesa yoyote itakuwa taji.
Yeah. Na yule jamaa alikuwa na hela.
Jamaa alikuwa na hela, walikuwa na ng'ombe wa kutosha sana wale. Wale walikuwa ni watu wenye pesa sana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo labda tukasema labda na Diva naye ni mtu wa staili hiyo. Sasa leo kilichozua gumzo sana mitandaoni ni ujumbe ambao alikuja kuandika Missbella. Naona Missbella alikuja kuandika ujumbe ambao alikuja kushangaza watu kwamba kumbe hata na sisi tukapata hii picha kwamba kumbe kuna wanawake ambao pia wameshangaa kutokana na ule ujumbe wa Diva kusema kwamba yeye akitaka kuolewa anahitaji milioni 500 kama mahari.
Kama mahali.
Unajua sasa yeye Missbella akaja kuandika ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram. Unajua Missbella ni mtu ambaye huwaga anafunguka. Huwaga aonagi anaga yani
Alafu ni mwanamke kwanza ambaye anajiamini, alafu at the same time ni mwanamke ambaye anaamini kwamba hapa Tanzania au hapa Dar es Salaam amemake hela.
Kabisa.
Au sio? Kwa sababu ukimwangalia interview nyingi anadai kwamba yeye hawezi ukamtoa nyumbani kwake. Kwa hiyo kama unataka interview na yeye uende nyumbani kwake. Kwa sababu aga anaishi katika mazingira ambayo anasema kwamba anajiamini na akifanya interview aga hapaki makeup.
Kabisa. Kabisa, yeah.
Unaona? Yani yeye ni mtu ambaye yupo real.
Yuko real sana.
Yeah, yupo real of course.
Sasa ametumia ukurasa wake wa Instagram na kumpa makavu. Haya bwana ni ya uso kwa uso. Akaandika ujumbe huu hapa moja kwa moja ukiwa unaenda kwa Diva. Akasema hivi: sasa nasikia kuna Bikize anasema kwamba anataka mahari milioni 500. Kwa kipi haswa? Ule ufupi na sura pana kama kiboko, likono linene kama tembo. Akaweka viemoji vya kucheka. Akasema dada anaringa yule. Yaani angekuwa mzuri au mrefu sijui ingekuwaje. Akaweka viemoji vya kucheka akasema mahari yangu mimi ni Biblia tu, tena ipeleke kwa kaka yangu Steve Nyerere. Unajua akamtagi pale Steve Nyerere.
Kwamba yeye mahali yake utoe tu Biblia umpelekee kakake.
Toa tu Biblia pelekea kakake Steve Nyerere. Unajua ni ujumbe ambao umekuja kuzua gumzo sana kwamba kumbe hii milioni 500 kuna wengi sana imewakera, na watu wakasema kwamba
Na watu wengi sana hata pia ukipita kwenye comment unajua Diva anamwambia kwamba si mzuri. Yaani ni mtu ambaye watu wengi wanaonekana wamappreciate, at the same time pia Diva anaonekana kwamba design kama yeye anajiweka katika class, yani anajiweka katika class number 1. Si ndivyo? First class, lakini kumbe watu wanamchukulia tu ni simple yani.
Yeah.
Yaani hawamchukulii kwamba ni mtu ambaye ni mrembo kiasi kile. Ni vitu kama hivyo.
Wanamuona wa kawaida, lakini sasa yeye ndo yani Missbella ndo anasema kwamba yani dada anaringa yule. Kwanza ni mfupi, alafu ni mnene, alafu akasema kwamba yani angekuwa mrefu, angekuwa mrefu sijui ingekuwaje yani.
Sijui ingekuwaje.
Yani kwa jinsi alivyo angekuwa sijui ni angekuwa ni amemalizia hapa chini angekuwa mzuri. Kwa maana kwa mujibu wa Missbella kwamba sio mzuri.
Yeah, sio mzuri.
Angekuwa
Lakini pia mimi najaribu kupita kwenye comment zake mara kadhaa, aga anatembelea sana page yake kule, design kama hata anapopost picha alafu anajisifia labda mrembo mimi sijui ni nini, unakuta watu wengi sana wanapingana na hicho kitu.
Sana.
Yaani watu wanamuona kwamba yeye tu ni wa kawaida yani, unajua. Sasa anaposema pia hata hizo milioni 500 watu design kama wanakuwa wanamshangaa. Wengine wanadai kwamba kama tu kuolewa anataka milioni 500 tumuuliza na bikra, au kama hana bikra, je, aliyemtoa bikra alimtolea kwa shilingi ngapi?
Of course, pazito hapo.
Pazito hapo, kwa sababu kama tu mtu ambaye anakuja kukoa ambaye tayari anakukuta wewe hauna bikra, au sio? Je, ambaye alikutoa bikra alikutoa kwa milioni mia ngapi? Au sio?
Kabisa pazito.
Yeah, hapo ni pazito sana hapo.
Unajua kikubwa ambacho watu wanakiangalia, watu wanaangalia jinsi ambavyo mwanamke mwenyewe yupo, si ndivyo? Jinsi alivyo, watu wanajua kabisa kwamba haiwezekani yani ukamkuta kwamba mwanadada Diva akawa bikira, si ndivyo? Kwa sababu
At the same time unajua Diva anapochanganyia watu ni kwamba yeye anataka milioni 500, lakini pia kwenye interview anadai kwamba kwenye ndoa hawezi kumaliza hata wiki, tayari ndoa imeshavunjika.
Umeona?
Sasa watu wakasema kwamba ina maana ni nani huyo mjinga ambaye anaweza akatoa milioni 500 alafu akakae wiki moja eti waachane.
Akae ndoa wiki.
Umenipata vizuri?
Unajua Wanaume tunachunguza, kuna tabia fulani hivi ukiziona kwa mwanamke unajua kwamba huyu ni wife material, alafu unajua kabisa huyu sio wife material. Unajua kuna vitu fulani hivi ukiangalia kwa mwanamke unaona au nikikaa naye ndani hapa huyu fresh, ila huyu nikikaa naye ndani huyu mambo ni hii ndoa itakuwa ni ya wiki tu. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo watu wanaangalia, kwa hiyo kila mtu anaangalia kwa mtazamo wake. Sasa labda tuulize pia kwa mashabiki kwa upande wao, yeye wao kwa upande wao nafikiri iko vipi? Je,